Sema asante kwa kukaribisha wenzetu katika kaunti yako. Hii shule itakuwa ya manufaa kwa maofisa wetu wa usalama, kuwapatia nafasi kuongeza ujuzi wao kupigana na wahalifu, kupigana na ufisadi, kupigana na shida mbalimbali ambazo zinakumba taifa letu la. Lakini pia itakuwa ya manufaa kwa wakaaji wa Kajiado, haswa wakaaji wa hapa Ngong, kwa sababu nyinyi hapa watakuwa wanataka nyama, ni nyinyi mtakuwa mnawaletea. Watakuwa wanataka mboga, ni nyinyi mtakuwa mnawaletea. Watakuwa masaa ya jioni wakipatiwa off, wanataka kutembea tembea, ni kwenu tu watakuwa wanatembea. Hii ni biashara mumeletewa au namna gani? Kwa hivyo, na wakati ya mjengo ikiendelea, ni nyinyi ambao mtakuwa mnapata kazi hiyo ya kusaidiana na contractor. Sijui tulikuwa naye hapa, ako wapi? Hapa. Wewe uangalie hawa wasee nyuma yako, uhakikishe usiende kutafuta huko nje, wako hapa wanataka kazi. Si ni namna hiyo? Msaidiane vijana wa hapa wapate hiyo kazi, waweze ndio waseme hii ni institution yao, na hiyo itakuwa sawa kabisa. Na sisi twasema ya kwamba tunataka kuendelea kuimarisha usalama wetu, na tumefanya na tutaendelea kufanya kuhakikisha ya kwamba maofisa wetu wa usalama wamepatiwa vifaa ambavyo wanahitaji kufanya kazi zao, wamepatiwa training ambao wanahitaji kufanya kazi yao, na pia tuendelee kuchunga welfare na mahitaji yao ya kibinafsi, kwa sababu hawa pia ni wananchi kama sisi. Na mimi nawaomba wananchi wa Jamhuri yetu ya Kenya, maofisa wa usalama, maofisa wa polisi sio adui, ni marafiki, sio adui. Ni sisi wananchi twatakikana kutii sheria, kufuata yale ambaye tunaelekezwa tufanye. Na hatusemi ya kwamba hatuna moja, mbili, watatu wabaya. Nilikuwa naangalia video ingine siku ingine hapo, mmoja ya hawa akikimbizwa na wenzake kwa sababu ya kunyang'anya abiria pesa huko kwa roadblock. Hiyo tuko na mbili tatu mbaya jameni. Hata wewe kwako nyumbani kuna mtoto mmoja ambaye ni jeuri, kweli ama sio kweli? Lakini huwezi kusema kwa sababu ya moja mbili mbaya wote ni wabaya, ama ni namna gani? Jukumu ni yetu, tujiondoe kwa wale ambao ni wahalifu, lakini kutii na kuheshimu wale wengi ambao wanajitolea na kuweka maisha yao kwa hatari kwa sababu ya usalama wetu. Ama ni namna gani wenzangu? Si ni hivyo? Na tukiendelea hivyo, mimi sina shaka ya kwamba tutakuwa na taifa ambalo tuko na usalama, ambapo biashara inaweza kuendelea na tuweze kuzalisha biashara zetu, na ndio vijana wetu waweze kupata kazi na tuweze kupata amani, maendeleo na prosperity katika taifa letu la Kenya.